Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kama Yanga. Huo ulikuwa ni mtego mwingine kwao.
Yeah.
Unabadilika vipi kiuchezaji kucheza na timu yenye quality kama Yanga? Ulikuwa ni mtego mwingine kwao. Kwa hiyo mnafunguka kwa tahadhari, kwa maana ya mnajua Yanga wakiwa na possession ya mpira wana watu wengi sana ambao wanaweza wakatengeneza mazingira ya magoli kupatikana.
Sawa.
Kwa maana ya ukienda kwa Stefane, mwangalie Maxi kafunga goli mbili leo, mwangalie mafullback kina Yao Yao Kibabage, mwangalie mtu kama Mudathiri, box to box midfielder kwangu one of the best signings za Yanga wakati wa Nabi mpaka hivi sasa ana fit katika mfumo wa Mwalimu Gamondi. Mwangalie Aucho ambaye kazi yake ni kama playmaker, kwa sababu juu ana watu ambao wanaweza kumfanyia kazi. Ukiacha na yeye pia ni mzuri katika timu isipokuwa na mpira kwa maana ya kugongana, lakini namna ambavyo kuna watu ambao wanaweza wakawa aggressive kumrahisishia mazingira kutengeneza magoli. Kwa hiyo ni angalizo kwa timu ambazo zitakuja kucheza na Yanga. Inawezekana ambayo amepitia leo JKT Tanzania yakawa funzo kwa walimu wengi, lakini ni namna gani ambavyo unategua mitego ya Yanga ambayo ina wingi wa sio tu mbinu za mwalimu bali mchezaji mmoja mmoja ambao kuna wakati quality yao inaamua matokeo ya ushindi ya Yanga ndani ya uwanja.
Kuna kitu nimekiona mtanisaidia kwa nafasi yenu ya namna ambavyo mna analyze michezo na mechi kwa ujumla. Nickson Kibabage kumradhi, ni kama bado anajitafuta kwenye kikosi, bado pia inaonekana pressure za mashabiki, kuna muda anajaribu kupambana nazo, lakini kuna kitu naona anakiongeza tofauti na ilivyokuwa kwa Lomalisa. Inawezekana Lomalisa ni mzuri zaidi timu ikiwa na mpira, ikiwa inaenda kushambulia, lakini Kibabage ni kama timu isipokuwa na mpira, ikiwa na mpira, kuna namna anaitengenezea Yanga shape kuanzia kwenye mashambulizi na hata kwenda kuzuia pia kuwasaidia mabeki wa mwisho wa kumalizia.
Yeah, Kibabage na yes, kila kitu kinaongezeka kwa upande wake. Lakini Lomalisa na Kibabage, Lomalisa Fawe yupo mbali sana. Kibabage bado mdogo na anakuwa na ndo kwanza anaingia timu yenye pressure. Lomalisa ni experience, amecheza timu kubwa, finali, ashacheza finali kadhaa, kwa hiyo ana uzoefu, umri pia amepambana na mikiki mikiki mingi. Kwa Kibabage bado mdogo na timu hii ya kwanza kucheza timu kubwa katika soka lake. Kwa hiyo bado akiwa na mpira na wakati mwingine anachelewa kimaamuzi ama maamuzi yake yanakuwa sio sahihi, lakini kwa mfumo anaocheza Yanga bado makosa yake madogo madogo hayaonekani, kwa sababu muda mwingi sana Yanga wanacheza kwa ushirikiano zaidi. Endapo hata kama kuna mapungufu kwa upande wa fullback wa kushoto, watu watakuja kumsaidia kukava. Aidha namba 4 ambaye mara nyingi sana anacheza nani, kwa mfano leo amecheza Baka, au wakati mwingine namba 11 upande wa kushoto kama si Azizi ama wakati mwingine namba 6 ambaye ni Doctor anaenda kukava kule. Lakini Kibabage bado anakuja, na kama atajishika, atajikuta, atajipata, atakuwa mzuri kwa sababu ile panda shuka panda shuka anaziweza. Akiwa na mpira bado yupo vizuri, na akiwa akikosa mpira anarudi kuja kukava katika nafasi yake. Kwa hiyo ana kitu kidogo ambacho anakitafuta ikitiki hiko, bila shaka atakuwa mmoja wa mafulbeki wazuri sana kutokana na umri wake na the way anavyocheza na anavyo control mpira. Anaweza kuwa mmoja wa mabeki wazuri, lakini sasa bado hajajipata sababu ametoka katika timu ambayo haikuwa na pressure kubwa sana na kuhitaji matokeo ya kila mchezo, lakini sasa amekuja hapa na hata ushindani wa namba, kwa sababu unajua wakati mwingine mwalimu anamweka nje kama Lomalisa, sio kwa sababu Lomalisa labda hayupo fit au vipi, lakini ikuweke ile rotation tu, kila mchezaji apate nafasi ya kujua yupo mchezoni, kuliko ile kumpanga kila siku Lomalisa Lomalisa Lomalisa, kitu ambacho huyu wa nje inaweza kumpoteza katika na kumtoa katika timing. Mwalimu anafanya rotation mzuri kumpa nafasi katika michezo hii ambayo najua sasa hivi pamoja michezo ya mchezo Yanga goli 5 bado hajaanza ile michezo ya pressure. Mchezo wa pressure ndo kama huu unakuja dhidi ya El Merreikh katika ligi. Wakati mwingine unajua kabisa niki drop point moja hapo mwenzangu analipita mbali mkubwa, kila mchezo unakuwa ni finali. Hiyo ni mchezo wa pressure kubwa sana. Hii sasa hivi ambayo kila mmoja bado anacheza na anajitafuta, ni mwalimu anamfanya rotation ya iliyo bora sana, hasa kwa mchezaji chipukizi kama huyu Kibabage.
Nafikiri ni masuala ya kiufundi. Unajua siku hizi ulimwengu wa sasa mafullback wana namna nyingi sana za kuwatumia.
Yes.
Wana namna nyingi sana za kuwatumia. Kwanza Kibabage ananufaika na umri.
Yes.
Pesi yake, lakini namna ambavyo Gamondi anataka timu ikiwa anashambulia iwe na shape ya watu saba, wasiopungua saba.
katika eneo la timu pinzani. Watu watatu wanakuwa wanaibia nyuma, na kama leo umeangalia Dickson Baka pamoja na Aucho ambaye anacheza kama deep lying playmaker, wanakuwa watu watatu nyuma kwa ajili ya kufyonza mashambulizi endapo kutatokea counter attack.
Yeah.
Lakini kama mpira utapotea katika eneo lolote lile, Yao na Kibabage ni wepesi mno kurudi kuja kusaidia kuongeza idadi ya wachezaji katika eneo la kujilinda la Yanga.
Yes. Ya kurudi ya.
Ni swala tu la mwalimu anaona kitu gani kwa Kibabage.
Yeah.
Lakini kingine, kuna namna nyingine ya kuwatumia mafullback. Kama umeangalia makocha wengi wa kisasa, fullback anaweza akawa pia kama midfielder. Inategemea na build up ya timu, ama timu inataka ijenge shambulizi kwa namna ipi.
Yes, yeah.
Okay.
Na ndio maana siku hizi mafullback sio wale tu ambao amevuka mstari anapiga jaro,
Anapiga cross, anapiga jaro wewe.
Anaweka maji
yani anaweka maji.
Anaweka maji.
Kweli utaweka maji katika mazingira ambayo yanahitajika, lakini kuna
Unaingia.
wakati unaingia na wewe unabadilika, unakuwa winga au unakuwa kiungo. Why? Kwa sababu ni lengo tu la possession ikaendelea kuwepo, afu kingine namba ya wachezaji wa timu yako iongezeke pindi mpira unapokuwa katika himaya yako kama fullback na umeenda katika eneo la mwisho la timu pinzani.
Iongezeke.
Na hii ndio ambayo makocha wengi ambao wanataka kwa aina ya Gamondi, timu yake muda mwingi iwe na possession. Utapata shida sana, kwa sababu ndio maana nasema sasa hivi Yanga kila mtu anafunga, kwa sababu ni mazingira ya mfumo tu wa timu
Yes.
ambao wanaofanyia mazoezi.
ambao yes, hayo ni mazoezini.
Okay.
Yaani hayo ni mazoezini kwamba leo hii unamuona fullback kama Yao muda mwingi yuko mbele,
Yupo mbele. Lakini nyuma pia naye yupo. Timu inaposhambuliwa naye amesharejea.
lakini timu ikishambuliwa tayari amesharudi kwa ajili ya kutengeneza cover kwa mabeki wake ambao amewacha nyuma.
Amesharejea.
Kwa hiyo ni namna ya kisasa ambayo walimu wengi wanataka timu yake icheze, na ndio maana mtego wa Yanga ni mgumu sana kutegua, kwa sababu ndio tunakuja katika yale mazingira ambayo washikaji watuambia bwana, kila siku wafungaji hawaeleweki wa Yanga, kwa sababu ya mfumo wa mwalimu jinsi ulivyo, na mfumo huo unakuwa na advantage nyingi sana, kwa sababu sometimes hujui goli linatokea mazingira yapi, hujui goli limetokea mazingira yapi. Mfano Yao kapata mpira katika half ya timu pinzani, kaona anaweza akapiga kwa sababu goalkeeper alikuwa
Kasogea.
Amesogea.
amesogea, anapiga na anakuwa na accuracy, anafunga. Sio mara zote unaweza ukapatia hivyo, lakini ni ile kuondoa mentality kwamba of course wapo washambuliaji kazi yao ni kufunga, lakini tutengeneze mazingira ya mchezaji yoyote yule akawa yuko comfortable, akawa yuko huru ya kufunga katika mazingira yote yale ambayo timu itatengeneza shambulizi la kupata goli ama magoli.
Na good enough leo mafubeki wote wametengeneza magoli. Kibabage katengeneza goli na Yao katengeneza goli. Na advantage zaidi Yao leo kafunga lingi, katengeneza na kafunga. Kibabage katengeneza goli. Kwa hiyo utaona na angalia Kibabage ametengeneza goli, assist yake karibu na 18 ya timu pinzani. Kwa hiyo ametoka katika nafasi yake, amesogea mpaka karibu na 18 ya mpinzani na katengeneza na goli ile sio haikuwa cross. Yaani unaita goli pass, yani nini cross pass kwa mtu ambaye amemtengenezea. Kwa hiyo utaona Yao leo alivyoingia pamoja na Kibabage wote leo mafullback wametengeneza magoli katika ushindi huu wa magoli 5-0 dhidi ya JKT Tanzania.
Naomba nimalizie, kuna wadau wanatufuatilia sasa hivi wengi kweli kweli, zaidi ya 2000 kwenye YouTube.